Yes, nimekuwa nikipata maswali mengi. Moja ya maswali ambayo nilipata kuhusu Genius Hood ni maswala ya kafara. Okay, mimi nataka tu niwaelekeze au niwaambie siri ya Genius Hood. Tunaamini katika mafanikio, lakini tunaamini katika miti na wanyama. Kwa hiyo maswala ya kafara hayapo. Maswala ya kafara hayapo. Alafu hichi ni chama ambacho ukiingia mfumo wake utauelewa tofauti na watu walivyozoea. Tunaamini katika mafanikio tena ya haraka, lakini hatuamini katika kafara ya mtu. Tunaamini katika kafara ya wanyama na miti, ambayo vitu hivi vilikuwepo tangu enzi na enzi. Na wewe unayetaka kujiunga ambaye uko mbali nje ya nchi au mkoa wowote, utaratibu ni kwamba utapolipia kadi moja kwa moja, kadi yako utapokuwa umelipia, cha kwanza utaingizwa kwenye system ya grupu maalumu, utatambulika na kinachoendelea chochote utakielewa na utajua namna gani tunafanya na kufanya. Lakini kitu kingine, kadi yako utatumiwa mahali kokote ulipo. Kadi yako itakuwa na namba ya kukutambua. Lakini vile vile wewe kama utakuwa umelipia, wewe utakuwa ni mwanachama wa Genius Hood, wewe utakuwa tayari kwa kusaidiwa, tayari kwa kusaidiana, kwa malazi, kwa shida, ushauri na kadhalika. Maana ya Genius Hood ni mkusanyiko wa chama chenye nguvu na mamlaka na power ya mafanikio na kujua siri zilizojificha na mafanikio ya haraka. Ila tu Genius Hood inahitaji watu ambao wanafanya shughuli yoyote au wameajiriwa, lakini haina imani ya kafara, haiambatani na kafara ngumu au kafara za kuzuru familia, ukoo na kadhalika. Hatuko kwenye imani hiyo, hatuko huko, hatuendi huko. Nia yetu ni kukusanya watu wanaojitambua na kujielewa na kufanya kitu iwe mfano kwa jamii nyingine. Lakini mambo yote utayapata ukishakuwa kwenye chama. Utajua siri za kukupa nguvu, utajua siri za kukusogeza hapo ulipo. Haya ni machache, lakini ungana na mimi utapokuwa ni mwanachama ambaye tayari utakuwa umeshasajiliwa. Asante.